Nimetoa maelekezo ifikapo tarehe 1 mwezi wa 4 kituo hiki jengo la OPD lianze kufanya kazi. Kwa mkurugenzi, mimi nakuelekeza tu kwamba hichi kituo kikamilike ili tuweze kupata huduma safi na salama kwa wananchi wetu. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pia anaendelea kuleta pesa kila siku. Mtakapopata hapa rufaa, mnaenda hospitali ya wilaya pale. Pale ameleta bilioni 1 juzi kwa ajili ya hospitali ile ya wilaya. Kwa yale mambo yatakayoshindikana shindikana hapa, tunakwenda pale tunaendelea na zoezi lingine. Lakini sambamba na hiyo ameleta tena milioni 350 kwa ajili ya vifaa pale hospitali ya wilaya. Lakini pia akasema, sisi tukasema tukisema tusubiri pesa maeneo ni mengi sana. Tukasema hata halmashauri kwamba wana uwezo wa kuchagua eneo mojawapo lenye uhitaji tujenge kituo cha afya. Ndio maana tunakusanya mapato tunajenga hicho, tunakusanya tunajenga huko. Na mama kule anatujengea kile cha Itungi. Lakini pia mama pia hajachelewa, anaendelea kutuletea pesa zingine, katuletea pesa zingine kituo cha afya cha Njisi. Tupo hapo. Kwa kila vumbi linatimka kwenye miradi.
Naahidi kuendelea kushirikiana na Wanangonga na mpaka itakapofikia tarehe 1 mwezi wa 4 watu waweze kupata huduma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mkuu wetu wa mkoa, nakumbuka wakati wa uzinduzi hapa mpaka picha zilifika, tulishiriki pamoja katika kuchukua maji, mchanga, na watu wa Ngonga kweli wamehamasika katika kupata kituo hiki cha afya.
Mradi kwanza, kitu kikubwa sana sana, nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Hassan kwa hekima na busara za kuviona vijiji vya pembezoni kwamba navyo vina shida vipate vituo vya afya. Nafikiri baada ya kutoa maagizo hayo, natambua kabisa kwamba aliyewezesha mpaka kituo kisimame ni mkuu wa mkoa. Lakini vile vile mkuu wa mkoa naye akateremsha kwa mkuu wa wilaya asimamie.
Tulivyojipanga kama halmashauri, jengo hili la OPD tutaongeza kasi ya kuleta fedha ili likamilike ndani ya siku 60 tangu leo. Lakini pia tumeanza kuchimba msingi kwa ajili ya maabara ambayo tunaamini mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 5 mwishoni tutakuwa tumetekeleza maelekezo vizuri na itaanza